So, first let's introduce yourself, who you are.
My name is Yusuf Noah, majina za kitambulisho actually ni Yusuf Noah Mahmud, the only man with three prophetic names. Lakini kwenye industry wananiita kama Refigah Heavyweight.
Heavyweight Refigah.
Yes.
Kumekuwa na mazungumzo makali sana.
Yes.
Kenya, chezeni mziki wa Kenya, Tanzania, sijui nini. Tulikosea wapi?
Hakuna mahali tumekosea, na mimi nikidhani mziki wa Kenya inachezwa, na nikasema hiyo tuko ndani ya global industry. Global industry siku hizi competition, hata ukitoa mziki leo wewe ni msanii wa hapa Kwale, jua Davido ni competition yako, kwa maana the same space unapigania, the same space yeye anapigania. Waelewa? So in terms of standards and everything you need to work on that. Naweza sema sai tumemaliza miaka moja na nusu ama zaidi kama Grandpa Records bila kutoa mziki, na swali ni how comes before 2017 hakuna mtu alikuwa analia play KE music? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Grandpa Records imekuwa ikidominate over 60% ya East African music. That's what we were doing. So the moment we went quiet, industry yetu ilivamiwa mpaka ile balance ikakosekana. So vile balance ilikosekana, watu wakalemewa. Watu wakalemewa, wakaanza ma hashtag play KE, play KE music. No. You see, kiukweli ndio we need more content. But we won't get the right just by shouting. Yeah, we need to have proper content outside. Na pia tusiseme hatuna proper content. Proper content iko, lakini nadhani ikawa chache. During our break ikakuwa ni chache wale watu ambao walikuwa wanatoa proper content. So mimi kwa ufupi kile naweza nikasema ni ndio challenges zimekuwa, there's a lot of Nigerian, there's a lot of Tanzania, bado still kuna Kenya ambayo inachezwa. So it's just a matter of going. Actually ukiniuliza, hiyo ni vita ya kibinafsi. Vita ya kibinafsi wewe kama msanii, sio ati wasanii wa Kenya kuja pamoja ati sasa let's see how we can stop. No, the issue is not to stop. Individual artists jitokeze, simama, eh? Angalia game yako vipi, eh? Unajua unafaa kuchonga kisu kabisa, like you need to sharpen your skills.
Okay.
Yeah? Sharpen your skills, go out there, do more than what Davido is doing, do more than what Diamond is doing, or get into that level, in terms of creative and everything. So just don't make noise.
Okay.
Lakini again, one thing I will say, the hashtag ambayo nataka kuona sasa is hash play more new Kenyan talent.
Aha.
Au ndo watu wanafaa kupewa a lot of space.
Okay. Umezungumzia Diamond na katika pitepite zangu mitandaoni kuna mahali ulisema kwamba Wasafi waliiba wimbo kutoka Grandpa.
Yes. Yes.
Alafu hivi juzi kuna mchipuko ambao Wasafi wameshambuliwa sana kwa kuweza kuchepua hizo ideas.
Yes, sasa kwangu mimi kwa mara nyingi sana mimi si mimi, I'm not a crying baby.
Uko na usemi gani kuhusiana na hili?
Mimi sio mtu wa kulia, labda sijui, oh, wajua kama ni jina Grandpa tunayo jina tena kubwa sana, waelewa? So siwezi anza kupiga kelele ambayo mtu aone ni kama labda sijui huyu jamaa anatafuta publicity stunt ama anatafuta jina, waelewa? So hiyo ni kitu ilifanyika, na hapo mimi nita blame media ya Kenya. Media ya Kenya wako na mindset, kuna vitu fulani wanajishughulisha nazo, wanaipatia headline, na zingine hawajishughulishi nayo, na zingine they don't even invest their time kutaka kujua, kwa sababu it's very open. Sio mimi hata kusema, hata wewe msikizaji ama ule mtu ambaye anatazama, chukua nyimbo ya Kwangwaru, cheza just the first 10 seconds, chukua the original tempo ya Dufla, cheza the first 10 seconds. Wameiba hiyo beat, just copy paste. Is not ati mimi nimesema or I am claiming, anyone can listen to it. They've done that, you see, and I'm going to take a legal action.
Kwa hivyo pia usemi wako kuhusiana na hizi nyimbo zingine ambazo wameweza kuchukua wakabadilisha.
Sizijui hizo. Sasa unajua mimi nimeshughulika na ile inanihusu mimi.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo ile inakuhusu utachukua hatua za kisheria.
Yes. Yes.
Kuna mziki kutoka pwani.
Yes.
Inasemekana kwamba mziki wa kutoka pwani ukivuka Mtito Andei tu pale ndio umeshaisha.
Ni kuna tatizo gani huko juu mpaka hawataki mziki wa pwani uchezwe?
Sifikiri issue ni mziki wa pwani. Mziki pwani nadhani hata kuna wasanii wengi kushinda Nairobi. Wasanii wa pwani wana talanta sana. Kile nasema ni professionalism ndio inakosekana hapa pwani. Wewe msanii hutafanya kila kitu, tafuta management. Na kama bado hujapata management, siku hizi kuna internet, kuna www, Google iko hapo. Google, jaribu upate some few managerial skills. Unafanya nini ukitaka mziki wako ufike mahali fulani, unaweza fanya vipi na hii, you can get ideas, but muhimu sana tafuta management. Hiyo kazi ya kupitisha mziki zaidi ya Mtito Andei ni ya management, sio yako.